Baada ya kutua humu nchini Rais wa Tanzania Samia Suluhu, Wakenya wengi walikuwa very excited, wafanyabiashara wengi wakawa na furaha sana kwa sababu kwa ratiba yake Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu alikuwa azungumze nao, akaenda kule bungeni akazungumza na wabunge. Wakenya wengi sana walikuwa wame look forward to her coming, na Wakenya wengi sana wakampokea kwa mbwembe. Sasa amemaliza, amekamilisha ziara yake ya siku 2 hiyo jana, baada ya kuzungumza na wafanyabiashara na kuzungumza na wabunge wetu, akarejea zake. Swali ya tea ambalo sasa tunasalia nalo ni tumeafikia yepi? Tuna furaha kwamba ndio alikuja, kwa hiyo kuja kwake ama ujio wa Rais wa Tanzania Mama Suluhu umeafikia mengi. Are we happy kwamba she came?
Happy we are.
Have we achieved?
Wajua mgeni anaweza kuja, mgeni anaweza kuja awatembelee naende. Baada ya kwenda ndio mnaanza kuangalia, ndio alikuja, tulinunua sukari kilo 1, tulimaliza yote, yeye alituachia 200, inatosha. Maanake kulikuwa na matarajio, na kama ulisikiza hotuba yake, kwa Mkenya wa kawaida, Melody, tusidanganyane, hamna kubwa. Mkenya wa kawaida, we will have to wait to feel it, kwa sababu amekuja.
Mkenya wa kawaida hafaidi kutokana na ujio wake.
Sasa unafaidikaje na bado kama ni mkataba umeandikwa bado tungoja, yani it has to materialize. Wajua, yani mkataba umetiwa sahihi. Kwa mfano tumesema tajenga barabara ya huko Lamu kwa mfano, lazima tungoje ijengwe tuone. Wamesema sasa mko huru kufanya biashara, sio lazima sasa wafanyabiashara waanze kwenda Tanzania, aidha wakaribishwe ama tuone kama wamelegeza masharti, ndio sasa tuanze, kumbe ile ziara ya mama ile, yeah.
Exactly. Ndio ulikuwa exactly Ilisaidia mizozo kule kwa boda. Kwa muda mrefu sana kumekuwepo na tatizo pale kwa boda. Akazungumza akasema sasa mawaziri, waziri wa humu nchini, waziri wa Tanzania wakutane mara tena na tena kuhakikisha kwamba mizozo hiyo inasuluhishwa, na kama ni Wakenya kwenda Tanzania wanaenda kwa wepesi mno, Watanzania kuja Kenya waje kwa wepesi. Kwa hiyo tusubiri tuone.
So vile ambavyo unaona kwa mfano tena kuna mikutano itafuatwa mawaziri ndio.
Ameambia mawaziri we mkikutana.
So it is too early to celebrate, lakini tu ni kwamba tumejifunza yapi, tumeona yapi. Maanake jana niliona akihutubia bunge kwa Kiswahili, uligundua kwamba hotuba yake si kama vile sisi husema, yani hata mfano waziri wa bunge, rais anaongea tu na Wakenya peke yake. Ametoka ameenda huko Kisumu, ama ametoka ameenda Eldoret, ametoka ameenda Malindi, ametoka ameenda Taita. Lakini utakuta kwanza wale wanaandika speech ya rais, kwanza atasoma Kizungu alafu Kiswahili ndio by the way. Lakini Mama Suluhu throughout, Melody, hata akiwa Ikulu hana apology ati sasa nimezungumza Kiswahili, now English, ati kwa niaba ya CNN sijui na nani.
Lakini Kiswahili si Na.
She doesn't care. She doesn't care. Sasa so mbona sisi wote tunaelewa na Kiswahili, wabunge wetu wote tumelelewa tukizungumza Kiswahili, yule mama nyanya huko, mama mboga, kila mtu Kenya anaelewa Kiswahili, lakini utakuta viongozi wetu wataanza kwanza Kizungu.
Mtatafuta wakalimani na watafsiri. Ehe. Naam. Hata wakija vijijini kule, wamekuja mazishi kule,
Ndio sasa inabaki sasa by the way,
wamekuja ibada ya kanisani kule.
inabaki by the way.
Eh?
Sasa changamoto changamoto kwamba hata sisi tuzungumze Kiswahili zaidi, wacha Kizungu, wacha Kizungu ndio iwe by the way.
Kiswahili. Okay. Tukienzi Kiswahili. Tukienzi Kiswahili manake ni lugha ya taifa. Kiswahili si tafadhali, ni lugha ya taifa, eh?
Hapo nimejifunza na sina samahani, hata sina samahani.
Ehe. Basi ndio hivyo sasa, tusubiri tu tuone, labda pia kule kuishi kama wandugu na undugu na ndugu zetu wa Tanzania, labda kidogo sasa tena tumerejesha ule undugu ama itakuwaje?